Tupo katika maonesho ya Sabasaba. Leo tupo katika banda la BOT. Ungana nami kwa ajili ya kujua ni vitu gani BOT wametuandalia hasa katika msimu huu wa Sabasaba.
Karibuni sana katika banda letu la Benki Kuu. Karibuni sana katika kurugenzi yetu ya usimamizi wa sekta ya fedha. Jina langu naitwa Gideon Rwegoshora, ni mkaguzi wa mabenki na taasisi za fedha. Niko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi, hususan wale ambao wanatumia huduma za kifedha, lakini hata wale ambao bado hawajaanza kutumia, kuwahamasisha pia waanze kutumia, kwa sababu hizi taasisi zinasimamiwa na serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania. Kurugenzi yetu inaitwa Kurugenzi ya Usimamizi wa Sekta ya Fedha. Kurugenzi hii ni kurugenzi ambayo inatoa leseni, inaratibu na kusimamia mabenki na taasisi zote zinazotoa huduma za kifedha. Kurugenzi yetu imegawanyika katika taasisi, katika idara takribani tano. Tunayo idara inayosimamia mabenki, tunayo idara inayosimamia taasisi za fedha kwa maana ya non-banks financial institutions. Tunayo idara ambayo inasimamia huduma ndogo ndogo za fedha au watoa huduma ndogo ndogo za fedha, yani zile microfinance companies. Lakini pia tunayo idara ya leseni, mapitio ya sera na shughuli za uendeshaji. Lakini pia ya mwisho tunayo idara inaitwa idara ya uhimivu na uthabiti wa sekta ya fedha. Kwa hiyo kila idara hapa inaakisi shughuli ambazo sisi tunazifanya. Kama nilivyosema, tunazo taasisi mbalimbali ambazo tunazisimamia. Lengo la kusimamia hususan mabenki tunasimamia ili tuweze kuhakikisha kwanza usalama wa wale wanaotumia huduma hizi, lakini pia na usalama wa sekta ya fedha kwa ujumla. Najua mabenki yana nafasi kubwa katika ukuaji wa uchumi wetu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba huduma zao zinatolewa katika mazingira ambayo ni salama kwa watumiaji. Watumiaji wanatakiwa kuwa na imani na mabenki na hizi taasisi ambazo zinatoa huduma za fedha. Watumiaji wasipokuwa na imani wanaweza wakachukua pesa zao zote na hiyo ikasababisha madhara makubwa kwenye uchumi wetu. Lakini pia hizi taasisi kama mabenki tusipozisimamia vizuri, ni taasisi ambazo zinaweza zikatumika kama ushoroba wa kutakatisha fedha haramu au pengine kufadhili ugaidi na shughuli haramu kama hizo. Kwa hiyo tunazisimamia kwa kuhakikisha kwamba ni mifumo ambayo inakuwa salama na fedha za watumiaji zinakuwa salama. Lakini kama nilivyosema pia pale mwanzo, mojawapo ya taasisi ambazo tunazisimamia ni taasisi zinazotoa huduma ndogo ndogo za fedha. Mwaka 2018 imetungwa sheria ya huduma ndogo ndogo za fedha ambayo imeilazimu Benki Kuu au imeipa mamlaka Benki Kuu ya kusimamia hizi microfinance companies na individual money lenders, taasisi ambazo hazichukui amana lakini zinatoa huduma za mikopo, lakini pia na wale wakopeshaji binafsi. Kwa hilo nitamuomba mwenzangu hapa aweze kuliongelea kwa kina. Karibu sana.
Awali kama mwenzangu alivyosema hapo shughuli za kitengo chetu cha usimamizi wa sekta ya fedha, mimi naomba nijikite zaidi katika upande wa usimamizi wa watoa huduma ndogo za fedha. Mwaka 2018 serikali ilitunga sheria ambayo inatoa mwongozo wa kusimamia taasisi zinazotoa huduma ndogo za fedha, Microfinance Act 2018, ambayo ilipa mamlaka Benki Kuu kuweza kuzipa leseni, kuzitungia kanuni pamoja na kuzisimamia ikiwemo kuzikagua hizi taasisi. Katika sheria hiyo watoa huduma ndogo za fedha wamewekwa katika makundi manne au kwa lugha nyingine madaraja manne. Daraja la kwanza wanaitwa microfinance banks. Daraja hili la kwanza lilikuwepo kabla hata ya hii sheria, kwa maana daraja hili la kwanza linasimamiwa na sheria au na kanuni za mabenki. Daraja la pili ni microfinance bank na deposit, I mean non-deposit taking microfinance service providers. Hawa ni watu binafsi, aidha makampuni au mtu binafsi ambaye anatumia fedha zake kuweza kukopesha pasina kupokea amana kutoka kwa jamii. Daraja la tatu ni SACCOS. Daraja la nne ni vikundi ambavyo kwa lugha ya mtaani vinafahamika kama vikoba.
Sasa sheria hii chini yake kuna kanuni ambazo zimetungwa kuweza kutoa mwongozo wa namna ya kuzipa leseni pamoja na kuzisimamia makundi yote haya manne. Lakini hii sheria imepelekea kanuni za madaraja matatu, daraja la pili, la tatu na la nne, kutungia kanuni zake. Kwa maana kama nilivyosema awali, daraja la kwanza lenyewe linasimamiwa na kanuni zinazosimamia mabenki mengine, kwa maana nayo pia ni benki, I mean microfinance bank. Hivyo baada ya mwaka 2018 mwaka 2019 ndo kanuni hizo zikatungwa. Kwa maana sasa hivi mtu akitaka kujihusisha na biashara ya utoaji huduma ndogo za fedha, kwa maana ukopeshaji, inampasa apate leseni kutoka kwa Benki Kuu. Lakini kwa daraja la tatu na la nne tumekasimisha kwenye mamlaka ya Tume ya Ushirika kwa daraja la tatu na mamlaka ya serikali za mitaa kwa daraja la nne. Kwa hiyo tunaiasa jamii kuanzia sasa isiweze kushiriki katika kufanya biashara, kwa maana kupata huduma za fedha za ukopaji kutoka kwenye SACCOS au kikundi au mtu binafsi ambaye hajapata leseni au hajapata usajili wa Benki Kuu au taasisi kasimishwa. Hivyo tunaiasa jamii sasa hivi serikali kupitia Benki Kuu tunatoa leseni na tupo hapa kuweza kutoa elimu zaidi kwa watu kuweza kufika kujua masharti ya kuweza kupata leseni, ili wale ambao wanafanya bila leseni waweze kufika na kupata leseni kutoka katika mamlaka hizo kama ni SACCOS na vikundi, au kupata leseni kutoka Benki Kuu. Na masharti sio magumu, na vitu hivi ambavyo tumeviweka kwenye kanuni ni hivi ambavyo vipo kila siku, japokuwa kumekuwa na mtazamo hasi kwa jamii kusema kwamba labda masharti ni magumu, lakini hapana, kwa maana nyaraka ambazo tunazihitaji zinapatikana mamlaka nyingine, na nyingi ya hizi nyaraka zinapatikana bila gharama kubwa au gharama kabisa.
Kazi za kurugenzi ya sarafu, mimi nimetoka upande wa sarafu, kwa hiyo nitaongea zaidi kuhusu sarafu. Kazi ya sarafu ya idara ya sarafu ni kuchapisha noti, kuzisambaza na kuzichakata zinaporudi kutoka katika mzunguko wa kawaida na mabenki ya biashara. Katika uchapishaji wa noti kuna sababu nyingi ambazo tunazitumia kuchapisha noti. Kwanza, noti zinatumika kama exchange ya vitu au tunasema exchange ya bidhaa. Na tunapochapisha noti tunakuwa na alama za kiusalama. Alama hizi zinatumika ili kuzuia wahalifu au watu wasio na nia njema kuchapisha noti na kuingiza noti ambazo si halali katika mzunguko wa fedha. Alama hizi tunazotumia ziko na unaweza kuzitambua kwa aina tatu. Moja, kwa kuziona; mbili, kwa kugusa; tatu, kwa kutumia kifaa maalum, taa maalum ya rangi ya zambarau. Changamoto kubwa tunayopata sisi idara ya sarafu ni uwekaji wa fedha, utunzaji wa fedha wa noti zetu na sarafu. Changamoto nyingine kubwa ambayo inapatikana ni wananchi kutozielewa zile alama za usalama, hivyo kuweza kupokea noti ambazo sio halali.
Napenda kuendelea kujua huduma za kibenki zipoje.
Asante. Huduma za kibenki zipo ambazo zimepewa idara ya huduma za kibenki. Ya kwanza kabisa ni kuhudumia serikali, kuhudumia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Serikali hizi mbili, taasisi zake zote zinaweka pesa Benki Kuu, kuanzia wizara, idara zinazojitegemea na wakala wa serikali na mashirika ya umma, zote zinaweka pesa zake hapa Benki Kuu kupitia idara ya huduma za kibenki. Jukumu hilo linatuwezesha sisi kupitisha miamala ya taasisi hizo za serikali, kuweka pesa, kufanya matumizi na shughuli nyingine zote. Pia tuna jukumu la kuhudumia mabenki. Sisi ni benki ya benki nyingine. Kadhalika hapa pia miamala ya mabenki hupitishwa hapa, kwamba kuweka pesa zao, kutoa na miamala kati ya mabenki na mabenki. Pia Pia sisi ni wasimamizi wa inaitwa Electronic Clearing House, ambapo mabenki hubadilishana hundi, na tunalo jukumu jingine ambalo ni tunasema ni benki zinakuwa kimbilio pale ambapo ukwasi umekuwa kidogo hauruhusu kuweza kukamilisha majukumu ya siku. Benki hupewa mkopo wa siku moja ambayo inaitwa intraday loan facility na mwingine unaitwa Lombard kwa ajili ya kuwezesha wao kukamilisha zile shughuli zao, miamala yao ya siku. Na serikali nayo ni hivyo hivyo pia. Idara hii huweza kutoa tunaita kama advance endapo siku hiyo mapato na matumizi yanakuwa na mlinganyo unakuwa hautoshelezi, kwamba mapato yanapokuwa pungufu ukilinganisha na matumizi, basi sheria imeruhusu kwamba tunatoa mkopo kidogo pale. Na pia ni washauri endapo kwa siku hiyo kuna kikomo cha serikali ambacho kimewekwa kwa serikali isizidi kikomo hicho ambacho inaitwa ceiling. Pale ambapo basi itakuwa imefikia hapo, utaratibu umewekwa vizuri kwamba benki inaweza ikawezesha shughuli za siku hiyo za serikali zikaenda sawa sawa.
Natokea chuo cha Benki Kuu ambacho kiko Mwanza na kilianzishwa mwaka 1991. Lengo la kuanzisha chuo lilikuwa ni kujenga uwezo kwa wafanyakazi ambao wako Benki Kuu. Lakini baadaye lengo lilitanuka na kuanza kutoa elimu au kujenga uwezo kwa wafanyakazi ambao wako Benki Kuu ambazo ziko East Africa na South Africa. Pia baadaye ikaona ni vyema pia kuendelea kujenga uwezo kwa taasisi za kifedha ambazo ziko nchini Tanzania. Kwa hiyo imeendelea kufanya hivyo mpaka ilipofika mwaka 2020 ambapo iliona ni vyema kuanzisha kozi ya diploma kwa vijana. Hii ni ilisababishwa na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinajionyesha. Kama nilivyokuambia kwamba ilikuwa inatoa elimu kwa wafanyakazi, lakini pia bado kulikuwa na changamoto mbalimbali. Sasa kusolve matatizo hayo au kupunguza matatizo hayo, Benki Kuu ikaamua kuanzisha diploma ya masuala ya kibenki ambayo inaitwa Ordinary Diploma in Banking Practice and Supervision. Diploma hiyo inatolewa kwa miaka miwili na inapokea wanafunzi ambao wamemaliza form 6, na wanafunzi hao inatakiwa wawe na ufaulu ufuatao katika masomo yao, combination yoyote, lakini katika masomo yao inatakiwa at least wawe wamefaulu masomo mawili kwa ufaulu wa at least D na S, yani principal pass moja na subsidiary pass moja. Lakini pia huwezi ukaiongelea banking au huwezi ukaongelea masuala ya kifedha bila kuiongelea hesabu. Kwa hiyo pia tunaangalia msingi wa mwanafunzi katika level ya O level hesabu, awe amepata at least ufaulu wa kuanzia D. Pia katika kuendelea kutoa diploma hiyo, tuliendelea kufanya research, kuendelea kuwa consult stakeholders mbalimbali, ambapo waliendelea kutoa maoni yao ni jinsi gani ambavyo Benki Kuu kupitia chuo chake itaweza kuintervene na kuendelea kupunguza matatizo ambayo yanatokea katika sekta ya kifedha, na ikashauriwa kwamba ni vyema ianze kutoa pia postgraduate, iwaangalie watu ambao walikuwa wamesoma masomo tofauti na masuala ya kibenki, lakini wako katika sekta ya kifedha. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu wa fedha 2022 2023, chuo cha Benki Kuu kitaanza kutoa kozi ya postgraduate in banking management. Hii inalenga moja kwa moja wanafunzi ambao wamemaliza degree kutoka kwenye kozi yoyote, degree yoyote, lakini watapenda kujiendeleza katika masuala ya kibenki, wanaweza wakafanya application na wanaweza wakapokelewa kwa ajili ya masomo. Kozi hii itakuwa ni ya mwaka mmoja na itatolewa Dar es Salaam katika ofisi zetu za Benki Kuu ambazo ziko Posta, na ada yake kwa mwaka huo itakuwa ni 2,500,000 na italipwa kwa awamu mbili. Cha kwanza niseme kwamba hizi kozi zote mbili zimesajiliwa na NACTE na dirisha la NACTE limeshafunguliwa tangu tarehe 15 ya mwezi wa 5. Kwa hiyo watu wote mnaweza mkatembelea katika website ya chuo ambayo inasomeka https Dot mbili then slash backslash then academy.bot.go.tz. Unaweza ukatembelea website yetu hii na ukapata link moja kwa moja kwa ajili ya kufanya application. Lakini pia ninaomba ni share na nyie namba zetu za simu ambazo unaweza ukapiga muda wowote kwa ajili ya mawasiliano. Namba hizo ni 0762 11 42 97. Lakini pia unaweza ukatupata kwa namba nyingine ifuatayo ambayo ni 0768 24 85 24.
Kutoka katika banda la Benki Kuu ya Tanzania hapa Sabasaba, tumeweza kujua kuhusu huduma za kifedha, tumeweza kujua chuo cha kinachosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania, lakini zaidi ya yote tumejua na kufahamu usimamizi wa sekta mbalimbali chini ya BOT. Usiache kusubscribe channel yetu ya Uhasibu TV kwa ajili ya updates za matukio mbalimbali.